Eugene Wamalwa, si ndio huyu? Unataka kuona Riggy G? Ndugu Riggy G, ndugu Riggy G ndio huyo.
Kibaoni hoye! Kibaoni hoye! Muko chonjo watu ya Kilifi. Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Eh? Kibaoni mnasemaje? Ground inasemaje? Ni one term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Arab Mashamba, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazi niko shida. Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Sasa nyinyi watu ya Kilifi mtakuja kudanganywa na Raila tena mfuate hii Kasongo? Eh? Ati Raila anasema ameenda kwa Kasongo atabeba nyinyi huko. Mnaweza mfuata huko? Huko ameenda peke yake? Ameenda peke yake? Mnaweza mfuata huko? Unajua huyu Kasongo na hawa ni kitu kimoja. Dawa sasa ni muungano yetu, tuungana na majenzi, tutafute serikali, si ndio? Serikali ambaye majenzi watakuwa na sauti, ambaye mtakuwa na msemo, ambaye pia sauti yenu itaheshimika. Majenzi wapatiwe nafasi waongee mambo yao. Na ndio siku Kasongo alihangaisha nyinyi nikiwa deputy president. Niliita press conference hapa Mombasa, nikamwambia akwende. Sikumwambia. Nikamwambia wewe Kasongo, hapana uwa watoto. Na ukiua watoto utahangaika, na ndio anahangaika saa hii halali. Ikifika saa 8 amepoteza usingizi. Hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose.
Ahangaike asihangaike? Kasongo akwende asiende? Asanteni sana. Niko na kijana alisoma hapa Pwani University, anaitwa John Methu. Mnamjua? Mnamjua huyu?
Kibaoni oye! Kibaoni oye! Kilifi oye! Unajua mimi nilisoma hapa mwaka 4, nilitoka hapa 2017 nikaenda huko Nyandarua nikachagua kuwa senator wa Nyandarua. Na mimi nataka nijue hapa Kibaoni kama mnasema kama Wakenya wengine. Wakenya tumetembea.